Bwana, wakati mengi yakisemwa juu ya sakata la Feisal Salum kuhamia Azam, huku ikisemekana kwamba amelipa Yanga shilingi milioni 112 kama kiasi ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kuvunja mkataba wao, habari ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Yanga imerejesha pesa zote ambazo Feitoto alizilipa kwenye akaunti ya Yanga na kwa lengo la kuvunja mkataba wake, na hivyo klabu hiyo imemwandikia barua mchezaji huyo na mamlaka za soka nchini kutaka mkataba baina yao uheshimiwe. Kwa hiyo habari iliyopo hivi sasa ni kwamba Yanga wamegoma kitendo cha Feitoto kuwalipa shilingi milioni 112 kama gharama za kuvunja mkataba wake ili atimkie Azam. Lakini kwa habari ambazo ziko chini chini inavyoonekana ni kwamba Feitoto hakufuata utaratibu wa kisheria, na ndio maana Yanga wanakuwa na kiburi cha kusema kwamba wanahitaji mkataba wao uheshimiwe. Wewe kama mdau wa soka katika sakata hili, kama wewe mfuatiliaji wa michezo, una kipi cha kusema katika hili? Nani anakosea? Je, Yanga inatakiwa wakubali Feitoto aondoke au kugomea utaratibu ambao unaendelea wako sahihi? Nani yupo sahihi kati ya Yanga na Feitoto? Tuambie kwenye comment section hapo tuende sawa. Lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka.